Yeah, of course nilitegemea mechi ingekuwa ni ngumu kwa pande zote mbili kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya sita timu hizi zinakutana. Na kwa Singida Fountain Gate wao walikuwa wanaingia kwanza kwa ajili ya kulipa kisasi cha kupoteza kwenye makundi, lakini pia hata katika mchezo ambao uliwakutanisha kwenye ligi kuu. Lakini kwa Simba wanaingia pia walikuwa na target ya kuingia fainali kwa sababu ukitazama wapinzani wake wawili, watani wake wa jadi Yanga na Azam tayari walikuwa wameshapoteza mechi zao. Kwa hiyo target yao ilikuwa ni kuingia fainali ili kuepuka kile ambacho kimewakuta wakubwa wenzao. Kwa hiyo of course ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa lazima iwe ngumu, na kwa Singida maana yake walishafanyia kazi mapungufu ambayo walikuwa nayo katika mechi zilizopita, na Simba waliimarika zaidi ya pale ambako walikuwa walipokutana mara ya mwisho na Singida. That's why mechi ilikuwa ngumu, na hii ni mechi ya nusu finali ambayo kila timu ilikuwa inaingia kwa sababu ikiwa inajua kabisa kwamba kupoteza ni kurudi nyumbani na kushinda ni kuingia fainali. Kwa hiyo nitegemea mechi ingekuwa ni ngumu na waliostahili kushinda kwa mikwaju ya penalty wao wameshinda. Mambo mengine, maoni ya mwamuzi pengine sina comment kwa sababu end of the day mwamuzi alikuwa karibu zaidi na hilo tukio kuliko mimi ambaye nilikuwa natazama.
Kwako Simba wamefanikiwa kwa asilimia ngapi kwenye michuano hii mpaka hivi sasa wakienda fainali wao na Mlandege sasa?
Kwa mafanikio yanategemea na target zao ambazo waliziweka pamoja na benchi la ufundi. Target ambayo wameiweka wao ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo huwezi ukajaji kwamba wamefanikiwa hadi pale ambapo hiyo target yao watakapoikamilisha, lakini kwa maana ya upande wa ufundi mashindano pengine yamesaidia kumpa mwalimu nafasi ya wachezaji wake ku blend pamoja, kwa sababu mwalimu alikuwa na muda mfupi, alikuwa ndo kwanza ameingia, kwa hiyo alikuwa anahitaji angalau mechi kadhaa za kiushindani kuweza kuunganisha timu yake, hasa pia kuwatazama wachezaji ambao amekuwa hatumii, na hilo amefanikiwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo ni jambo zuri kwao na mashindano kiukweli ya Mapinduzi safari yamekuwa ni mazuri kwa sababu yamekuwa na hatua ya robo finali tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma kwamba ukimaliza makundi mnakwenda nusu finali. Kwa hiyo kwa upande wa ufundi naamini imewasaidia, na sio Simba tu, hata hizo timu zingine, kwa sababu imetoa nafasi kwa wachezaji ambao walikuwa wapewa nafasi mara kwa mara na imesaidia walimu wake wachezaji kuonwa na walimu wao.
Kwa upande wa fainali sasa, Simba dhidi ya Mlandege, unaitazama kwenda kuwa fainali ya namna gani kwa timu zote mbili, tukifahamu Mlandege ni bingwa mtetezi wa kombe hili?
Nadhani itakuwa ni fainali ngumu sana hasa kwa Simba kwa sababu unajua wanacheza na Mlandege ambayo kwenye makaratasi Mlandege ni timu ambayo kama ni second team, Simba ni giant. Mlandege anaingia kama watchdog, kama underdog, hana pressure kubwa kulinganisha na Simba ambaye anahitaji kupata ubingwa. Kwa maana nyingi ubingwa, heshima, lakini pia kutofanya kile ambacho wapinzani wake Yanga na Azam wamekifanya, maana kutolewa kwenye mashindano na ni aibu kwao. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa sana kwa Simba kuliko Mlandege. Mlandege wao pressure yao ni kutetea tu kombe. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa zaidi ngumu na pengine tunaweza tukashuhudia mechi bora sana kwa sababu naamini Mlandege wanafahamu ubora wa Simba, hawezi kukubali kuingia kiwepesi, na Simba nao hapana shaka wataingia kwa nguvu kubwa au wakihitaji kutoa ubingwa. Kwa hiyo kimsingi nadhani itakuwa ni fainali nzuri na fainali aina yake, lakini kubwa zaidi mimi niwapongeze Mlandege kwa sababu kuweza kucheza fainali mbili mfululizo za Kombe la Mapinduzi kwa timu ya Zanzibar, tena kupita njia ngumu kuitoa timu kama APR ya Rwanda sio jambo dogo, na of course kwangu mimi nawapongeza na inaonyesha kwamba mpira wa Zanzibar unapiga hatua kama kutafanyika uwekezaji mkubwa na nguvu kubwa ikawekezwa. Mimi naamini mpira wa Zanzibar utakuwa na faida kubwa sana kwa Zanzibar, lakini pia kwa nchi ya Tanzania kiujumla.
Shukrani sana.
Asante. Faida kubwa sana kwa Zanzibar, lakini pia kwa nchi ya Tanzania kiujumla.
Shukrani sana.
Asante.